Za mawaziri wawili wa TAMISEMI pamoja na utawala bora. Lakini naomba Mheshimiwa Mwenyekiti uniruhusu niwashukuru sana viongozi wangu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wote kwa kunipa salamu za pole baada ya kupata msiba wa marehemu mama yangu. Nawashukuru sana kwa pole hizo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niwapongeze sana sana mawaziri hawa wawili kwa maana ya Mheshimiwa Jafo pamoja na Mheshimiwa Mkuchika. Ni mawaziri wanaochapa kazi zao vizuri na hotuba zao kwa kweli zinajielekeza wazi. Na mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita sana katika kushauri na kuomba, lakini na nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie ili niishauri vizuri serikali, nisiende kwenye mkumbo ule mwingine. Ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nivipongeze sana vyombo vya usalama. Vyombo vyetu hivi vinafanya kazi nzuri sana, usalama wa taifa, lakini TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na niwaombe viongozi wao wakuu, tunapoambiwa kwa mfano makusanyo kuanzia Julai mpaka Machi kupitia TRA kwamba tumeweza kukusanya trilioni 11.78, na wakia kwamba TAKUKURU, usalama wa taifa, wao ni wadau wakubwa sana, kwa sababu mianya mingi ambayo imekuwa ikijitokeza wao wamekuwa jicho la kwanza kuiona na kuishauri serikali. Lakini ili twende mbele zaidi, niwaombe sana wenzetu hao vyombo vya usalama, TAKUKURU, katika nchi yetu hii nyinyi ni watu muhimu kweli kweli, muhimu kweli kweli, hasa kwenye swala zima la uchumi wa nchi yetu na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, endeleeni kuwa wazalendo kwa nchi hii ili muweze kuokoa rasilimali za nchi yetu. Mkiwa wazalendo, hata haya tunayozungumza humu ya mapato mapungufu haya na haya na haya, nafikiri mtatusaidia kabla hatuja kwenda kwingine. Lakini niombe serikali, narudia tena, taasisi ya kuzuia rushwa TISS, ni washauri sana, kwa sababu nyinyi ni wataalamu, mnajua mambo mengi. Tunaweza tukakusanya pesa nyingi zaidi mkiamua kutusaidia. Tunaweza kukazuia mambo mengi mkiweza kutusaidia kwa kutumia vizuri weledi wenu. Nafahamu ni wataalamu, hebu ongezeni weledi wenu, lakini kuweni najua ni wazalendo sana, sina shaka na hilo, lakini ongezeni jitihada ili kusudi nchi yetu iweze kusonga mbele. Nizungumzie swala la TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo hiki tumekianzisha juzi, ni chombo kizuri sana. Mimi na ushauri, tulipoanzisha mfuko wa barabara tulikubaliana kwamba tuweke 70% kwa 30%, ili 30% hii iende kwenye barabara za vijijini kwa maana ya halmashauri. Mimi ni shauri serikali, kwa sababu nia ni njema sana, tunaambia kuna kilomita zaidi ya 100,000 na, lakini kwa pesa hii ya 30%, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kama vile haitoshi. Mimi ni shauri niombe, kwa sababu tulianzisha mfuko huu kwa sheria, mfuko wa barabara, niombe serikali ilete amendments ili tujaribu kubadilisha kwa jinsi tutakavyoona inafaa, kwa sababu hatuwezi tu kuamua hapa saa hizi, ni lazima tulete mabadiliko ya sheria Kwa sababu mfuko wetu tulianzia kwa sheria. Tulete mabadiliko ya sheria na mapendekezo ambayo ningekuwa ni mimi napendekeza kwa kuanzia, na wabunge tunaweza tukaridhia, tutoke kwenye 70% twende kwenye 65%. Twende polepole ili tusiasili upande mwingine, tufanye 35 kwa 65. Nafikiri kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia. Lakini lingine, ushauri wangu mwingine wa pili, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kwa sababu ya pesa hizi kidogo na makusanyo yetu hayajatengamaa vizuri, na jambo hili nilisema huko nyuma wakati waziri wa TAMISEMI akiwa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru, lazima tufike pahali tusaidie halmashauri zetu kwa sababu ya pesa hizi kidogo. Tukiamua kama ni mwakani au lini, tukiamua kila halmashauri ikawa na greda la kwake kwa ajili ya kutengeneza barabara zinazoharibika, ni uamuzi tu. Kila halmashauri ikawa na greda. Hizi pesa kidogo kidogo hizi tunazokusanya hizi, barabara inapoharibika mara moja, greda naweka mafuta, greda inakwenda tengeneza barabara, inapitika asubuhi na mchana, lakini inapitika masika na kiangazi. Ni swala la uamuzi. Kwa zile halmashauri ambazo zina greda, nafikiri barabara zao huwa haziharibiki mara kwa mara. Huo ulikuwa ni ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ulisaidia shule zangu mbili za sekondari, na huwa napata tabu mnapogawa pesa, nasema shule kongwe, lakini kuna shule moja kongwe, shule ya wasichana Sumve Girls ya A level, inachukua wasichana kutoka nchi nzima, wanachagua Walindi wapo, wa Mtwara wapo, wa wapi wapo, wanakwenda Sumve kusoma pale. Ni shule ya siku nyingi. Shule hiyo amesoma Mama Maria Nyerere. Naiomba serikali, mahitaji yao mnayo, upanuzi wao wanahitaji mabweni mawili, madarasa 4, bwalo moja na jengo la utawala moja, kiasi cha shilingi kama milioni 400. Na naomba sana serikali, shule hii ya wasichana muiangalie kwa jicho la huruma. Lakini kuna shule ya Talo tunahitaji, kuna pesa zilitolewa mwanzo milioni 206. Cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa makusudi ikaja ikazibeba zote zile pesa, baadaye ikarudisha milioni 80. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba sana Mheshimiwa Jafo, nilishakuja ofisini tukazungumza na watu wako, nikaenda kwa Mama Ndalichako waziri wa elimu nikazungumza naye, pesa hizo mpaka leo hazijarudi. Sasa naomba ili tukamilishe mabweni mawili, madarasa 4, maabara mawili, tunahitaji milioni 168 ili kukamilisha kazi iliyobaki. Lakini naomba kushauri pia, hivi sasa kuna ongezeko kubwa la wanafunzi kuanzia ngazi ya chekechea, shule ya msingi mpaka sekondari.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.